Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Hayawi hayawi sasa yamekuwa, mambo yamezidi kutaradadi kuelekea kwenye pambano kubwa, pambano la ubingwa ambapo Twaha Kiduku au Twaha Kasim Mwana Rubaha akiwa na kibarua kikubwa cha kuweza kutetea taji lake la UBO, anazungumzia Universal Boxing Organization, dhidi ya bondia kutoka pale nchini Georgia, na huyo si mwingine bali ni Iago Kiziria. Sasa tayari Iago Kiziria alishaingia nchini Tanzania na mambo yako vizuri, akatua uwanja wa ndege Dar es Salaam na hatimaye akawa ameelekea pale Morogoro kwa ajili ya kuweza kupanda ulingoni dhidi ya mpinzani wake Twaha Kiduku. Siku ya jana tuliweza kushuhudia wakiwa pamoja kwenye mkutano na waandishi wa habari pale Morogoro, na wakawa wameweza kuzungumza mambo mengi sana, lakini kubwa zaidi ilionyesha ni namna ambavyo kila mmoja ameweza kujiandaa kuelekea kwenye pambano hili kati yao. Lakini cha pili, Twaha Kiduku aliweza kuonesha uungwana baada ya kumwachia jimu yake ili aweze kufanya mazoezi. Jana baada ya bondia Kiziria kutua katika ardhi ya mkoa wa Morogoro, mpinzani wake Twaha Kiduku aliweza kumpokea bondia huyo, lakini pia akawa ameweza kumkabidhi kwenye jimu ambayo huwa anafanyia yeye mazoezi pale mkoani Morogoro ili aweze kujiandaa kwa uzuri mpinzani wake na aweze kuwa fiti kuelekea kwenye pambano hili. Katika maswali mawili matatu ya waandishi wa habari siku ya jana wakati wanazungumza, Kiziria alisema anashukuru sana namna ambavyo amepokelewa nchini Tanzania. Alifurahishwa kuona namna ambavyo mpinzani wake anampa baadhi ya huduma kama vile kumpa jimu ya kufanyia mazoezi, maeneo mazuri ya kulala na kumwachia nafasi ya kuweza kujiandaa katika engo ambayo yeye hakuamini kama angeweza kupewa nafasi kama hiyo. Kiziria atapanda ulingoni siku ya Jumamosi dhidi ya Twaha Kiduku katika ukumbi wa Tanzanite kuwania mkanda wa ubingwa wa UBO katika uzani wa Super Middle katika pambano ambalo litapigwa round 10. Pambano hili kama kawaida limeandaliwa na kampuni ya promotion ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania, Peak Time Media, lakini pia likiwa na orodha ya mabondia wengi tu ambao watapanda ulingoni siku hiyo. Ukiachana na Twaha Kiduku dhidi ya mpinzani wake Iago Kiziria, lakini pia pambano hilo litakuwa lina wafalme wengi tu kwenye usiku wa mfalme kwenye ufalme wake. Tutashuhudia pambano kubwa kati ya Loren Japhet Mtanzania huyu ambaye kwa sasa anaishi pale Ghana dhidi ya Juma Choki, pambano ambalo litakuwa na mvuto wa aina yake. Lakini pia tutamshuhudia Habibu Pengo yeye akipanda ulingoni dhidi ya bondia Said Mkola, na hii vita kama unaikumbuka vizuri ni moja kati ya pambano kubwa ambalo kila mmoja alikuwa anatamani kuonyesha uwezo kati ya mwenzake, kwa sababu pambano la kwanza ambalo lilifanyika pale Majimaji Songea, pambano hili halikuweza kufanyika baada ya Said Mkola kupata ajali, kujijeruhi mguu wake na alishindwa kupanda ulingoni, na tukawa tumeshuhudia namna ambavyo Habibu Pengo alivyolalamika sana kwenye lile pambano na kumtamani Said Mkola aweze kukaa vizuri na aweze kurudiana. Hatimaye wanakutanishwa kwenye pambano la mfalme kwenye ufalme wake. Lakini pia pambano lingine ambalo tulishuhudia ni kati ya Ali Ngwando, yeye atapanda ulingoni dhidi ya Jamal Konoga. Pambano hili pia lina mvuto, lakini pia kuna mwana mmoja machachari kutoka Ifakara kule, namzungumzia Charles Chilala, yeye ana kibarua kigumu cha kuweza kupepetana ulingoni dhidi ya Hamadi Furahisha. Joseph Mchapeni atapanda ulingoni dhidi ya Emmanuel Mgogo. Wakati huo Juma Kijo yeye atakuwa na kibarua kigumu cha kuweza kumchapa Gil Machupa. Kwa hiyo mambo yatakuwaje sisi hatujui. Wakati huo Pasco Manyota yatapanda ulingoni dhidi ya Ahmad Pelembele, na tutashuhudia burudani ya mwanadada Sarah Alex, yeye atakuwa na kibarua kigumu cha kupanda ulingoni dhidi ya Flora Machela. Tanzanite Hall Morogoro pale, pambano hili litapigwa tarehe 22 Aprili mwaka huu 2023. Leo hii ni zoezi la kupima uzito na kufanya face off. Kwa hiyo muda mchache ujao utashuhudia mabondia wakipima uzito, lakini pia na tambo zao watazionyesha kuelekea kwenye pambano hili. Mimi nikukumbushe tu kwamba moja kati ya pambano ambalo hata mimi pia na hamu ya kulitazama ni hili kati ya bondia Loren Japhet dhidi ya mpinzani wake Juma Choki. Pambano hili litakuwa kubwa na la mvuto aina yake, na tulimshuhudia namna ambavyo Loren Japhet akitua airport na kusafiri mpaka mkoani Morogoro kwa ajili ya pambano hili. Yeye alikuwa ametokea pale nchini Ghana ambako kwa sasa ameweza kuweka kambi yake na anafanya mazoezi ya kutosha kwelikweli.
namna ambavyo anaendelea kuilea vizuri tasnia yake ya masumbwi. Nataka nikupe rekodi za hawa mabwana wawili ambao wanaenda kukutana, ikiwa ni moja kati ya main card ya kwenye pambano hili. Wakati huo Loren Japhet akiwa na rekodi ya kuwa na nyota 1.5 akiwa anashika nambari 275 kati ya mabondia 1664 kidunia kwenye division ya Super Feather. Wakati huo nchini Tanzania akiwa nafasi ya 6 kati ya mabondia 71 akiwa na mapambano 22 na akiwa amejikusanyia round 135 mpaka hivi sasa. Umri wake miaka 26, Tanzania ambaye anapiga style Orthodox, mzaliwa wa Dar es Salaam na ni mkazi pia wa Dar es Salaam, lakini kwa sasa makazi yake yamehamishia pale nchini Ghana. Wakati anaingia kwenye pambano hili, Japhet yeye akiwa na rekodi ya kupata matokeo ya ushindi wa point pale Ghana, pambano ambalo walipanda ulingoni na kutoa taji la West African Boxing Union. Hapa nazungumzia Westing Super Feather, na pambano hili alipanda ulingoni dhidi ya Imorios Hanley Taja, pambano ambalo lilipigwa katika ukumbi wa Bukom Boxing Arena Accra pale nchini Ghana. Pambano hili ambalo lilifanyika mwaka 2022 ilikuwa mwezi wa 9. Kwa mwaka 2022 Japhet alipanda ulingoni katika mapambano manne na mapambano yote alifanikiwa kupata matokeo mazuri, na haya yote amepanda ulingoni nchini Ghana, na sasa anarudi katika ardhi ya Tanzania akiwa na kibarua kigumu cha kuweza kumkabili Juma Choki. Kwa hiyo mambo yatakuwaje? Lakini kwenye rekodi za Juma Choki ukiangalia, yeye mpaka hivi sasa ni bondia ambaye anamiliki nyota 2, yuko division ya Father, anashika nafasi ya 163 kati ya mabondia 1594 kidunia. Wakati huo nchi ya Tanzania akishika nafasi ya pili kati ya mabondia 50. Amepanda ulingoni katika mapambano 7, amejikusanyia round 41 mpaka hivi sasa. Umri wake ni miaka 22, Tanzania pia ambaye anapiga style ya Orthodox. Ukiangalia kwa mwaka 2022, yeye kwa upande wake alipata nafasi ya kupanda ulingoni katika mapambano mawili. Pambano la kwanza alipata nafasi ilikuwa mwezi wa 7 tarehe 1, pambano ambalo alipanda ulingoni dhidi ya Isa na Mpepeche, pambano ambalo lilifanyika Diamond Jubilee Dar es Salaam. Hapa alipata nafasi ya ushindi wa point kwenye raundi 8. Lakini pia mwezi wa 9 tarehe 30 2022 alipata nafasi pia ya kupanda ulingoni dhidi ya Jose Eduardo Rizo, bondia huyu kutoka pale Mexico, na pambano hili alipata nafasi ya ushindi wa point kwenye pambano ambalo lilipangwa kupigwa round 8. Kwenye rekodi ya kawaida, Juma Choki amepanda ulingoni katika mapambano 7, ameshinda yote, hana sare, lakini pia hajapoteza hata pambano moja. Ukirudi kwa mpinzani wake Japhet, yeye amepanda ulingoni kwenye mapambano 22, ameshinda 15, amepoteza matano na ametoa sare mapambano mawili. Kariya yake ya boxing ameanza mwaka 2014, wakati huo mpinzani wake Juma Choki akiwa ameanza mwaka 2017. Tukianzia rekodi ya mwaka 2017, wakati Juma Choki anapanda ulingoni, pambano lake la kwanza anaanza kurekodiwa ilikuwa amepanda ulingoni dhidi ya Rashidi Mnyagatwa, pambano ambalo lilifanyika KP Champion Hall Dar es Salaam. Pambano hili aliweza kushinda nafasi ya point. Lakini pia mwaka 2018 alipata nafasi ya kupanda ulingoni katika mapambano mawili. 2019 hakupanda ulingoni, akarudi mwaka 2020. Hapa alipata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya Emmanuel Mwakimbe, pambano ambalo alishinda kwa ushindi wa point kwenye raundi 8. 2021 akapata nafasi ya pambano moja ambalo alipanda ulingoni dhidi ya Salim Chazama. Pambano hili pia aliweza kushinda kwa ushindi wa knockout, nazungumzia KO ambayo aliipata raundi ya 3 kwenye pambano ambalo lilipangwa kupigwa raundi 6. Kwa hiyo mwaka 2023 anakuja kupanda ulingoni dhidi ya Loren Japhet, pambano ambalo linafanyika pale Morogoro. Je, mambo yatakuwaje? Lakini kwa rekodi ambazo tumezitazama, ukiangalia Loren Japhet, moja kati ya mabondia ambao wana rekodi nzuri ya kuweza kumtwanga Ton Rashid. Yes, hapa namzungumzia Ton Rashid ambaye kwa sasa ni bondia ambaye anashika nafasi ya kwanza kwenye Super Bantam nchini Tanzania, lakini akiwa nafasi ya 21 kati ya mabondia 1255, hii nafasi kidunia. Yeye aliweza kupoteza pambano hili, lilikuwa mwaka 2018. Kwa hiyo ana rekodi hiyo ya kuweza kumchapa bondia nambari 1 kwenye uzito wa Super Bantam. Anaenda kukutana na mdogo wake ambaye ana rekodi pia ya kuweza kushinda mapambano yote 7 ambayo ameweza kupata nafasi ya kupanda ulingoni. Kwa rekodi hizi ukizitazama ni wazi kwamba kila mmoja atakuwa na shauku ya kuweza kuendeleza kutetea rekodi zake, kwa sababu ukiangalia kuanzia mwaka 2017 anapanda ulingoni, Juma Choki hajapoteza pambano hata moja, na pambano lake la mwisho tuliona namna ambavyo alipata nafasi ya kucheza na Mexico, hatimaye akapata nafasi ya ushindi wa point kwenye raundi 8. Lakini pia hata ukiangalia mpinzani wake naye anakuja kwenye pambano hili akiwa na rekodi ya kupata matokeo ya ushindi kwenye raundi 10, pambano ambalo alicheza nje ya nchi, nazungumzia katika nchi ya Ghana, na bondia ambaye anatoka katika taifa la Benin, kutana naye pale Ghana na hatimaye akaja akapata matokeo hayo ya ushindi. Kwa hiyo ni moja kati ya pambano kubwa tu kwenye usiku wa mfalme kwenye ufalme wake. Lakini pambano la pili kubwa ambalo mimi nalitazama sana ni lile la Said Mkola dhidi ya Habibu Pengo. Kwa hiyo hawa mdomo utakwenda kuisha, lakini pia tutakuja kushuhudia kati ya hawa wakali wawili ambao wanaingia kwenye pambano hili wakiwa na rekodi za kucheza na mabondia kutoka nchi za nje, lakini pia kupata matokeo mazuri kwenye michezo yao ya mwisho. Je, kwa rekodi hizi wewe kwa upande wako na squad ambayo nimekupa ya mabondia ambao wanapanda ulingoni, fight ipi wewe kwako unaona ndio itakuwa bora zaidi usiku wa mfalme kwenye ufalme wake?
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.